Ah, oh, ah, oh, ah, ah, ooh. Njia panda, oh, njia panda, njia imezua mabala,
Ee Mwenyezi Mungu, naomba tusaidie.
hiyo njia inatolewa kafara,
Mjomba uliniambia upo stendi. Mjomba ndo mtu pekee tunayemtegemea,
da mgonjwa hali yake tabani,
lakini cha ajabu simu yake haipatikani. Ndugu yangu yupo katika hali mbaya. Ee Mwenyezi Mungu, naomba tusaidie, naomba tusaidie Mwenyezi Mungu.
kama mji kubwa na kuja ah, oh, ah, hey, oh, njia pando, njia panda, njia imezua mabala, hiyo jina tolewa kafara, nda mgonjwa hali yake tabani, kama mji kubwa na kuja baharini, mjomba ndio msaada kwetu sisi.
Oi.
Karibu.
Kwema dadangu?
Kwema, habari yako?
Salama. Samani, nilikuwa naomba kuuliza kuna mpwa wangu mmoja anaitwa Abdurrahmani. Sijajua utakuwa unamfahamu.
Hilo jina ni geni kwangu, pia kwenye mtaa sijawahi kumuona. Mimi nikajua umekuja kuulizia biashara ninayoifanya, au umesikia sehemu. Ingia ndani upumzike ili baadaye tukamtafute huko.
Biashara? Hapana dadangu, asante kwa ushirikiano.
Alafu mjini huwezi kumtafuta mtu kizembe hivyo. Unatakiwa uwe na simu, mawasiliano, unampigia simu, sehemu husika mnakutana, mnaongea. Unakuwaje unamtafuta mtu kizembe hivyo?
Kweli umenikumbusha jambo la msingi, maana nilighafilika.
Ah,
Kaka wengine bwana wanaboa.
oh, ah, hey, oh, njia pando, njia panda, njia imezua mabala, hiyo jina tolewa kafara, nda mgonjwa hali yake tabani, kama mji kubwa na kuja baharini, mjomba ndio msaada kwetu sisi.
Si simu.
Ah, ah.
Lakini usiwaze. Wakati utafika tu utakuwa sawa. Yaani mjomba akifika tu unapona. Najua unapitia maumivu magumu sana kuliko.
Dada, sidhani kama nitapona, maana kila mnavyonipaka hii dawa nahisi kama mnanirudishia machungu, na sijui huyo mjomba atafika lini. Naumia sana.
Mdogo wangu, usiongee hivyo. Umenipa uchungu ndani ya moyo wangu. Utakuwa sawa. Ngoja kaka aje tuone kama amefanikisha. Naomba msaidie mdogo wako kwa hilo. Mwingine atakaa sawa. Mbona anavyotetemeka. Pole mdogo wangu, pole. Sijui hata nifanye nini. Yaani sielewi mimi. Kaka, vipi mbona umerudi peke yako?
Dada, kikweli hali inazidi kuwa mbaya. Na nikimwangalia mdogo wetu najisikia maumivu sana. Nadhani unafahamu kwamba nilitoka hapa naenda kumpokea mjomba. Lakini cha ajabu sijamkuta mjomba, na nikipiga simu yake haipatikani.
Kaka, mbona mnazidi kunichanganya akili yangu? Ina maana hata wewe umeshindwa kufanya kitu chochote? Hebu angalia, mdogo wako yuko chini anatetemeka kila wakati anaumwa. Umeshindwa kufanya angalau hata pata hata kuinuka basi. Kaka, hebu inuka basi. Onyesha ukaka wako kwenye familia. Ndiyo mjomba ndo kila kitu kwenye maisha yetu, lakini angalia kwa sasa hivi yuko mbali. Inatakiwa uonyeshe wewe ujasiri wako kaka. Hapo umeniambia naweka haya majani mimi namwekea mdogo. Itamweka kuwa sawa. Lakini hali yake inazidi kuwa mbaya. Nikimwekea majani ndo kama anazidi kumtia maumivu.
Dada, sio kwamba siwezi kufanya kitu, lakini najiuliza naanzia wapi? Hali yetu naifahamu, maisha yenyewe ndo haya. Mjomba hapatikani kwenye simu, na yeye ndo msaada pekee uliobaki kwetu sisi. Nafanya nini sasa? Mimi nachoka.
Kaka, ndio sikatai mjomba ndo kila kitu, lakini kwa wakati huu mjomba hayupo karibu. Nilikuwa naweza kujibadilisha, mimi ningebadilisha basi. Nikata mtoto wa kiume japo hata dakika moja tu. Yaani unamwona mdogo wako, mimi ni mtoto wa kike nifanyeje? Lakini unamwona mdogo wako hivi amelala anatetemeka kila wakati anaumwa.
Sasa dada,
Samahani mdogo wangu, kuna mtu namuulizia, kama utakuwa unamjua basi nitakupa kiasi cha pesa unachokihitaji.
Huyo mtu ni nani?
Huyo mtu nimemtafuta tangu asubuhi bila mafanikio. Hapo unaponiona akili imechoka na mwili wetu umechoka. Na huyo mtu anaitwa Abdurrahmani.
Abdurahmani? Abdurahmani mimi simwacha shule, ameweza kuandika.
Sio Abdurrahmani huyo unamzungumzia wewe. Abdurrahmani anayemzungumzia mimi ameshamaliza shule muda mrefu sana. Ni kijana mwembamba hivi mweusi.
No, basi mimi simjui.
Sasa ishakuwa changamoto. Yaani tangu kupoteza simu imekuwa mtihani sana. Na sielewi mpo wangu anaendeleaje huko. Na mimi ndio tegemeo lilobakia katika familia hii. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuiponyesha hili tatizo. Ee Mwenyezi Mungu, naomba umuokoe mpo wangu. Sio utafanyaje hapa, inabidi nipambane niweze kupata simu nyingine niweze kuwasiliana na ndugu zangu.
Na hata hivyo sipajui anapokaa. Eti kama ningekuwa napajua, nadhani sasa hivi ningeshafika na ningeshalitatua hili tatizo. Sijui atanifikiriaje akiona kwamba ni muongo, sijui itakuwaje. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie mpango niweze kufika sehemu ambayo nahitaji.
Ah, oh, ah, oh, ah, ah, ooh. Njia, njia panda, oh, oh, njia panda, njia imezua mabala, hiyo njia inatolewa kafara.
Kaka, hali ya mgonjwa ndani imebadilika. Na wewe kama kaka umekaa tu hapa ndani haufikiri chochote. Una kazi ya kumsubiria tu mjomba, mjomba atafika saa ngapi? Mimi kama dada nalichukua hili jambo, namchukua mdogo wangu nampeleka kwa mtaalamu. Siwezi kuona mdogo wangu anapotea hivi mbele ya macho yangu.
Mdogo wangu, hebu tuliza pressure. Huko unataka kufika unaenda mbali sana. Unafahamu kabisa kwamba tatizo lonao mdogo wetu tatizo ambalo halitibiwi kwa uganga. Wewe unafahamu kabisa kwamba mdogo wetu anasumbuliwa na vitu vya ukoo. Hili ni tatizo la ukoo. Na kuomba, naomba tuvumilie kidogo. Mjomba atakuja na mdogo wetu atakaa sawa, lakini unakata tamaa mapema mdogo wangu. Kwa nini wewe mvumilivu? Kuwa mvumilivu basi, mjomba atakuja na tunatibu mdogo wetu atapona.
Kaka, nivumilie mara ngapi? Nimevumilia, umetoka hapo umeniaga, umeenda kumfuata mjomba stendi, umerudi hakuna kitu. Sasa hivi hali ya mdogo wangu imebadilika ghafla, tumchukue tumpeleke. Kama mjomba akirudi atatukuta tuko kule. Kaka, mbona unakuwa mzembe wewe? Hebu simama kama kaka wa familia basi.
Ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Ila wakati narudi kuangalia mjomba stendi, niliokota simu. Acha mimi nikaiendee simu. Itatusaidia kupata chochote kitu. Na naamini itamsaidia mdogo wetu. Wewe nenda ndani kamwangalia mgonjwa. Mimi naenda kuuza simu narudi.
Yaani wewe kaka wewe, una shida wewe. Haya, mgonjwa yupo ndani. Toka jana hajatia chochote tumboni. Na unga hamna. Alafu unakalia simu, umeokota simu wewe kaka. Yaani kaka ukoje wewe?
Mdogo wangu usijali. Narudi sasa hivi.
Na ndio uchangamke sasa, maana wewe ni mzembe, ni mzembe, yaani unatembea, si unatembeaje kama mwanamke? Changamshe hiyo ngoko.
Habari yako?
Habari yangu nzuri, lakini nyumbani na matatizo. Mdogo wangu ana hali mbaya sana.
Kwani mdogo wako ana shida gani hasa unamsumbua?
Yaani anaumwa mdogo wangu. Toka jana mpaka leo hali yake sio nzuri. Na hapo unaponiona namtafuta kaka yangu. Kaka katoka nyumbani muda mpaka sasa hivi hajarudi. Na ukiangalia mdogo wangu tiba yake kubwa sana ni mjomba. Lakini mjomba mpaka sasa hivi hajafika. Toka asubuhi kasema yupo stendi, kaka toka nyumbani kaenda kumfuata hajamkuta stendi.
Kuna mtu alikuja nyumbani kwangu asubuhi. Yaani inaonekana yule mtu ametoka kijijini.
Huyo mtu yupoje au kavaa, yani kavaaje?
Ni mshamba mshamba hivi, amevaa kanzu nyeusi. Yaani haeleweki, na alikuwa anamtafuta Ablamai. Sasa sijajua ndio huyo.
Labda huyo mtu alikuaga anaelekea wapi?
Hakuniambia, aliondoka tu kama amegafilika fulani hivi.
Basi sawa ndugu wangu. Sasa hivi unaelekea wapi?
Naenda gengeni hapo mara moja kuchukua vifaa nije.
Basi haya, baadaye tutakutana.
Haina shida, ile ukitaka msaada wangu utaniambia.
Haya. Ndio mjomba. Maana tulipohamia sasa hivi hapajui, isije kawa ni yeye.
Njia pando, njia panda, Njia imezua mabalaa, hiyo jina tolewa kafara, nda mgonjwa hali yake
Mama mtu wewe.
Hey, macho na siku hizi umezidi uongo. Yaani kisoswadu tu kitunza laini, umeona unidanganya. Hata 5,000 ya matumizi ndio umekimbia huko chochoroni nisikuone.
Nisikize nikwambie mama mtu. Huko rodi pagumu kila kona, nikijaribu kupiga selenge zangu nikukamilishie mazingira yako na feli. Ndio maana nikuta nimetulia kama huku.
Hata kama lakini sasa tuachane nayo. Mwenzi hapa na shida. Mdogo wangu nyumbani anaumwa, yani ana hali mbaya. Alafu mtu wangu wa karibu akunisaidia ni wewe. Nashangaa upo mbali na mimi.
Mambo bado magumu. Huko rodi polisi kila kona, ndio maana tunakuja kushinda huku. Ila sio mbaya. Hapa nina kiswaswadu hapa. Chukua hichi kiswaswadu. Katia laini yako humo, afu baadaye nitakupigia nikutumie shilingi 5,000 yako. Sawa?
Sasa mimi nimekuelewa mpenzi wangu, sema tu nakupenda ndio hivyo, sina jinsi.
Nakupenda pia. Ah, mama mtu naye kwa kulalamika wewe.
Oh, ah, oh, ah, ah, ooh. Njia panda, oh, oh, njia panda, njia imezua mabala. Hiyo njia inatolewa kafara, da mgonjwa hali yake tabani.
Hivi mbona umelala alafu katika ofisi za watu vipi?
Samahani shehe wangu, sijajua kama ni ofisi yako, alafu isitoshe na matatizo ndugu yangu.
Shida gani ambayo imekufanya mpaka uje katika ofisi za watu na kulala hapa?
Hapo unaponiona mimi ni mgeni katika hiki kijiji na nimekuja kwa mawasiliano ya mwenyeji wangu, lakini kwa bahati nzuri au mbaya nimepoteza mawasiliano na mwenyeji wangu. Kwa hiyo na sijui naweza nikampataje.
Ina maana mawasiliano yako yameibiwa au umedondosha?
Sidhani kwa kuibiwa, ila nahisi itakuwa nimedondosha. Na unaponiona ndugu yangu hapa sielewi wapi nielekee.
Pole sana. Sasa mimi nitakusaidia vipi au nikupe msaada gani?
Msaada ambao utakaoweza kunipatia ni kuweza kumpata mtu ambaye anauza kiswaswadu, walau hata nipate kiswaswadu cha shilingi 10,000 tu niweze kurudisha mawasiliano. Maana unaponiona tangu asubuhi nazunguka tu, sasa hivi nikaona ngoja nipumzike hapa.
Aha. Sawa. Sasa simu unaweza ukaipata, lakini je, kuhusiana na laini?
Kuhusiana na laini sio jambo kubwa sana, naweza nikairudisha ile laini kwa kuirenew au namba ninayo mwenyeji wangu, naweza nikampigia simu mwenyeji wangu nikawasiliana naye, namba ninazo ndugu yangu. Kwa hiyo utakaponipatia msaada huo kwa kunielekeza huyo mtu, ama kama unamjua huyo mtu, utakuwa umenisaidia kwa kutosha shehe wangu.
Sawa. Sasa hivi umetokea huku, umetokea huku?
Mimi nimetokea huku.
Aha. Kuna kijana mmoja anaitwa Macho. Kijiwe chake ni hapo juu, ukipita huo mlima hapo. Sasa sijui kama ulipita huko au ulipita njia nyingine mbadala?
Ule mlima baada ya kuimaliza hii kona ya hapa.
Hii kona hapo. Ukiumaliza tu ule mlima pale ni kijiweni kwake kwa mkono wa kushoto hapo. Pale utaweza kumpata. We muulizie tu macho. Hivi viswaswadu viswaswadu ni jambo la kawaida sana kwake.
Basi sawa shehe wangu, mimi nashukuru kwa msaada wako. Ngoja nimwahi, maana si unajua vijana naweza nikachelewa alafu nikakosa mawasiliano pia.
Wala usijali, kwa saa hizi huwezi kumkosa pale. Sawa. Pole sana.
Shukrani ndugu yangu.
Ah, oh, ah, oh, ah, ah, ooh. Njia panda, oh, oh, njia panda, njia imezua mabala. Hiyo njia inatolewa kafara. Da mgonjwa hali yake tabani.
Yaani kaka unazurura wewe. Nimekutafuta, nimezurura mitaa yote sijakuona.
Ndugu yangu, yuko nakutana na majanga. Ndio nakumbuka. Wakati naondoka hapa nimekwambia naenda kuuza simu. Kwa nimefika nimekutana na mtu kweli. Lakini cha ajabu nimemuuzia ile simu kanidhulumu. Yaani hapa nilipo na shilingi 1000 tu. Yaani nimechanganyikiwa, sielewi yani tunamsaidiaje mdogo wetu.
Mungu akusaidie kakaangu, maana sio poa. Aya, mimi nimezurura huko nimepata hii simu. Shika hii hapa simu kauze tena hiyo buku ilete. Shika.
Si ndio ile simu ambayo nimeondoka nayo? Hii simu ndio ile simu nilikwambia nimemuuzia jamaa, ndio hii simu. Umepata?
Wewe nimekupa simu nenda kauze. Maswali mengine ukisharudi ndio niulize.